Dakika ni 29 zimekatika tangu mwendo wa saa 3 majira yetu Afrika Mashariki, mpenzi msikilizaji, sawa na tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2026. Mimi ni Rajabu Waziri, ukiniita kiongozi nitaitika yu.
Nami bila shaka julikana kama Harrison Kazungu, kipenda kijana tunashati asiyependa ugomvi na mtu. Nasema kwamba utalala nacho ama kalale nacho.
Ndio hivyo utalala nacho.
Ni kibemesa lakini
Kama tulivyokuahidi mpenzi msikilizaji kwamba tutakuwa naye mgeni wetu Mr. Sonje kutoka Kisauni Vocational Training Center.
Mhm.
Lengo na shabaha ni kuweza kutuzungumzia mengi sana kuhusiana na masuala mazima ya Electrical Department.
Mhm.
Ni taasisi ama ni kozi ambazo zinafundishwa katika chuo kimoja hapo hapa Pwani ambacho kinakuja kwa kasi na zaidi sana. Kuna kozi nyingi ambazo zinafundishwa pale. Kama umekuwa msikilizaji mzuri sana kutoka muda mrefu, tumekuwa tukiweza kupongeza sana juhudi zinazofanyika katika chuo kile. Leo nataka tukuzungumzia kuhusiana na masuala mazima ya Electrical Department. Ndugu yangu, karibu sana mwalimu, labda usongelee.
Asante sana. Kwa majina naitwa Mr. Sonje, nikiwa mwalimu pale Kisauni Vocational Training Center, Head of Department Electrical.
Okay, vizuri sana. Haya, Kama ulivyosikia utambulisho, uko haraka kama vile umeme unavyokuja.
Vizuri, vizuri. Unajua siku hizi mambo ni chap chap.
Labda kwa yule mgeni ambaye hajui kuhusiana na masuala mazima ya Electrical Department, labda umweleze tu kwamba yanahusishana na nini na nini.
Okay, under Electrical Department inahusisha mambo na installation, that is domestic installation, industrial and commercial. Yeah.
Na labda pengine unahisi ni kwa nini ipo haja ya kuweza kuangazia zaidi hino kozi ya electrical?
Okay, haja iko kwa sababu electrical katika ulimwengu wa sasa, every household lazima atatumia tu umeme. Exactly. Yeah.
Kuna masuala mazima ya utandawazi yameweza kuja kuhusiana na watu wengi sana wanapenda sahii wanageukia upande mzima wa solar energy. Sijui pia ina fall under your department ama electrical na tuna electricity peke yake?
Okay, electrical iko wide, eh? As you know that electrical ni field kubwa sana. Tuko paka na telecommunication iko under electrical department, but unfortunately Kisauni tuko under power option peke yake. So power option tuko na hiyo installation, that is domestic, commercial and industrial. Pia tuko na solar installation as well as tuko na air condition and refrigeration na pia tuko na CCTV installation pale Kisauni Vocational Training Center. So karibuni sana.
Soko likoje huku nje la electrical installation ama electrical courses huku nje?
Course.
Soko liko na uhitaji huko, but tukisema soko liko inamaanisha kazi iko kwa wingi. So kazi ziko, lakini lazima uwe umehitimu. So sio kila mwana electrician ni fundi. Naweza kuwa wewe ni fundi lakini hauna vibali. So fika pale Kisauni upate kibali chako na uwe ni fundi mwenye umehitimu.
Labda pengine mwanafunzi ama mtu ambaye anataka kujiunga kufanya taaluma hino ya electrical, labda pengine ni vigezo gani ambavyo muangalia ndio kuona kwamba mnachukua huyu mwanafunzi na akaweze kuenroll hii course ama hii taaluma?
Okay, asante sana kwa swali hilo. Takujuza tu kwamba electrical iko na vitengo tofauti pale kwetu shule. So tukianza na kitengo ya chini kabisa, tunaanza na grade test. Grade test iko wazi, mwenye yuko na skills na anataka ku upgrade apate certificate. So grade test iko wazi, it's either unajua kuandika, you can interpret questions. Hiyo iko wazi. Mwenye amefika class 8, standard 5, drop out form 2, form 3, anaweza fanya hiyo grade test under NITA. Sawa sawa. Then tuko na qualification under KNEC examination board. So tuko na levels mbili. Tunafanya artisan course for 2 years na tunafanya craft certificate for 2 years. So for the artisan course tunafanya na grade which is below D minus, tunafanya artisan. Then above D plain and above tunafanya craft certificate. So mtihani it is under KNEC. Yeah.
Haya, bila shaka ni mgeni wetu wa siku ya leo ambaye ametoka katika kile chuo cha kiufundi cha Kisauni pale, ambapo tunazungumzia mengi zaidi kuhusiana na swala zima hili la ujuzi wa kiufundi, pia ni sio kama ni ujuzi wa mikono. Na kama pengine kuna swali lolote lile ambalo unahitaji kuweza kuliuliza ama kumuuliza mwalimu wetu ama mgeni wetu wa siku ya leo, tunasema kwamba usitie shaka, nambari zetu ni 0790204487. Wazungu ama Mombo wanasema kwamba ni 0790204487. Na kisha pia naona kwamba unaweza kutembelea kwenye ukurasa wetu wa Facebook,
Facebook, Instagram na Twitter kama vile DAYO Radio, na ukifuatilizia pia zaidi na pale TikTok itakuwa inapendeza sana. Niko na swali moja ambalo napenda kuliweka wazi. Watu wengi siku hizi wanasema masuala mazima ya self employment ama kuweza kujiajiri. Je, katika sekta hii ya electrical mtu anaweza kujiajiri vipi ama mwanafunzi anaweza kujiajiri vipi baada ya kutamatisha masomo yake?
Okay, ukishafanya course ya electrical, you can be self-employed if you start your own either hardware that you can sell the electronic gadgets or you can sell the electronic devices. Yeah. Sawa sawa.
Uweze kujiajiri mwenyewe pale. Tumekuwa nao hapa nje wanatupatia hizo services kwa uzuri, by the way.
Na ni jambo ambalo pia litakuwa linapendeza sana. Na lakini ni kitu gani ambacho pengine ungetaka zaidi kifahamike kuhusiana na swala zima hili la taaluma ya electrical?
Okay, upande wa electrical, because electrical is very very good servant but dangerous one. So we do train under safety because when you dealing with electrical, then you have to be very cautious.
By the way,
Yeah. Ni kitu nzuri lakini inaweza kutoa uhai haraka sana.
Uko na experience ya muda gani tangu uanze kushughulikia masuala kama haya ya umeme, ndugu yangu?
Okay. My journey. Nimeanza kozi yangu electrical 2014 up to date. So 2014 hapo ndio nimeingia chuo pale KCNP. So nikafanya kozi yangu diploma for 3 years. Yeah. So nimeingia kwa training field. Sasa niko na miaka 6 pale Kisauni Vocational Training Center.
Umejiweka salama kuweza kubaki katika hali nzima ya kuwa unabaki salama. Labda kuna njia ambazo umekuwa ukifuatilizia sana ili kuhakikisha kwamba unabaki salama, kwa sababu umeme nao saa ingine unaleta changamoto zake.
Yeah, under electrical we have the rules and regulation governing electrical. So if you are there too, then sioni kama kutakuwa na shida. So lazima upitie shule kwanza ndio ujue hizo sheria zinaenda.
Haya, kitu muhimu hapo amezungumza ni kwamba lazima upitie shule. Hao mafundi wetu tunawaona wamenatembea tu na inaitwa tester ile.
Anatembea na tester kwa mfuko.
Anakuja na kuunganishia balbu hapa ya choo. Unapata ukiwakisha ile switch ya choo inawaka jikoni, ukiwazima ya jikoni ni corridor.
Kuna swala ameweza kuibua swala ambalo limekuwa likitatiza sana, swala zima hili la inaitwa illegal connection. Na mara nyingi pia tunapata kwamba ni mafundi ambao they are really qualified na wanafanya hiyo illegal connection. Serikali imeweza kuweza kuonya watu wasifanye hivyo, lakini bado inaendelea. Wewe unayefundisha wanafunzi pale nje, hasa katika hii department, unawahakikisha kwamba hawa watu hawajihusishi na biashara kama hizo kivipi?
Okay, under illegal action or illegal connection, we have the laws. So huwa tunawaambia, we kama fundi, you have to be licensed. Utasoma lakini lazima upewe license na EPRA. Sawa sawa. So any connection you should be licensed. Huwezi fanya kazi yenye uko licensed. Sawa sawa. So kuhimiza wanafunzi, tunawaambia fanya kazi kulingana na leseni yako. Sawa sawa. Yeah.
Na labda pengine ni stakabadhi gani ambazo mbali na license, ni kitu gani ambacho pengine yule mkazi kule nje atakikana aweze kukitambua ili kuweza kuona kwamba huyu hajathibitishwa huyu ama yuko illegal?
Okay.
Yaani mimi kwa mfano mimi kuna mtu ambaye anasema kwamba ni fundi, lakini sina uhakika ya kwamba huyu kweli ni ufundi. Ili mimi kujua kwamba huyu mtu ni sahihi kunifanyia hii kazi yangu, ameidhinishwa, ni kitu gani ambacho nafaa kukiona?
Sawa, nitarudi kwako. Before upate fundi lazima utaangalia previous kazi yake amefanya wapi. Je, kazi yake muonekano wake uko vipi? So those are kind of conditions lazima utaziangalia. So ukiangalia kwa jirani alifanya, je, alifanya aje? So utamtafuta, ukimpata unamuuliza, "Are you electrician?" Atakuonyesha, "Yes, I'm electrician." So utamuuliza qualifications zako ulifanya is it level gani ama unafanya na kampuni gani? Those are kind of questions lazima ujue kama client.
Kwa sababu nisingeuliza hivyo. Manake tukiweza kuvuka pia upande mwingine pale, kwa mfano tuseme bodabodas, utapata jamaa yuko vizuri sana kuendesha bodaboda, lakini hata shule hajaenda, amesomea tu vichochoroni.
Hiyo iko kwa sababu unapata mtu ni fundi lakini amefundishwa na fundi. So unaambiwa nenda, ukifika pale finya hivi, finya hivi, finya hivi, na kitu inafanya. So that is through kugain skills through other persons. But hajaenda shule.
Haya.
Yeah.
Tumeona katika shughuli nyingi hasa zinazohusisha masuala mazima haya ya umeme ama electrical connection nini, shughuli zote, iwe ni kufix hizo poles ama kufanya hizo kwa manyumba nyingi sana, jenda kubwa ambayo iko pale huwa ni wanaume. Pale darasani, labda kwa upande wako pale Kisauni Vocational Training Center, je, ni mchanganyiko ama pia nao bado ni wanawake bado wanaona kama ambaye hii si kozi yao?
Bado tuko na hiyo changamoto ya gender equality because unaweza pata tukiwa na wanafunzi maybe 15, unapata tuko na just two female student. So that is very very big challenge. So wanawake ni kidogo sana katika hizo courses. Unapata out of 50 unapata wawili, watatu, haifiki hata half. Yeah.
Kwa hivyo ni wito tu kwa wanafunzi wote waweze kuingia pale.
But cha kushangaza, wenye wanajoin wanawake wanafanya best kushinda wanaume.
Ala.
Wenye wamepitia kwa mikono yetu pale Kisauni, tumetoa credit na distinction nyingi sana za wadada.
Ndio.
So mwanamke akijitolea anaamua kufanya hiyo kazi kwa uthabiti sana.
Haya, ni wito huo uweze kutolewa. Umeweza kutolewa wanawake jamani, hizi pia ni kozi ambazo unajua siku hizi mambo yamegeuka, kila mmoja anafanya kozi ile ambayo anataka na anajihusisha vizuri sana. Tunazama tu kidogo, tukirudi tutakuwa tunaendelea na mazungumzo yetu. Huyu ni Mr. Sonje, hivyo.
Yeah.
Asante sana. Ni anadili na masuala mazima ya electrical pale, ama electric department katika chuo cha Kisauni Vocational Training Center. Tunazama, tunarudi na mengi zaidi. Dakika ni 44 zimekatika tangu mwendo wa saa 3 majirani yetu Afrika Mashariki, ikiwa bado tunasonga na mazungumzo yetu kutoka pale Kisauni Vocational Training Center. Ni shule ambayo inaweza kuoffer courses tofauti tofauti ambazo zinakuhusu wewe mpenzi msikilizaji pale nje. Mpeleke mwanao, mpeleke mtoto wako, ndugu jamaa, rafiki, pia mwambie ujumbe huu uweze kumfikia, uweze kufika katika shule ile ambayo inafundisha course tofauti tofauti. Mwalimu, tukitamatisha tamatisha, labda kwa yule ambaye anataka kusoma hii kozi ya electrical ama kuweza kuingia katika masuala mazima ya electric department pale, aanzie wapi na duration yake huwa inakuwa kwa muda gani, kuanzia certificate, diploma hadi atakapojiongeza?
Okay. So tuko na three intakes. Tuko na January intake, tuko na May intake na September intake.
Okay.
So all levels tuko na hizo intake tatu. Taka kuingia grade test yenye unafanya for 6 months. Hiyo unaweza ingia January, ikifika August unafanya mtihani wako, unamaliza grade 3. Kama ushafanya grade 3, unaenda una proceed to grade 2 for 6 months, unafanya grade 2. Then ukimaliza grade 2, una proceed to grade 1, unafanya 6 months, unamaliza grade 1. After grade 1 kuna Mastercraft pia tusha introduce, Mastercraft 1, 2, 3. Zote tuna offer pale Kisauni. Hiyo ni mambo na NITA exam. Then tukienda kwa KNEC exam, tuko na hiyo artisan. Nimesema tuko na 2 years period. So ukiingia mwaka wa kwanza utafanya mtihani wa internal, then final year utafanya KNEC exam. Yeah, hiyo ni miaka 2.
Na Labda pengine tunavyozungumza kwa hivi sasa, intake labda pengine ishaanza ama inaendelea ama itaanza lini, vitu kama hivyo.
Miwili.
Okay.
Ndio yule ambaye anakusikiliza kule nje akaweze kuwa na ufahamu zaidi.
Okay, kwa saa hii tuko almost tunafunga our second term Ya May intake.
ya May intake.
So next intake itakuwa ni September.
Okay. Inaeleweka, inapendeza sana na itakuwa vizuri sana kuweza kufuatilizia. Mawasiliano yako hapa, tutakuwa tunakuachilia kwa muda usiokuwa mrefu, lakini tukitamatisha, mwalimu, Watu wengi sana huwa hawawezi kukosa changamoto katika kile ambacho wanasomea.
Yeah. Exactly.
Labda kwa wale ambao wanataka kujiingiza katika tasnia hii ya electrical, watarajie ama baadhi ya changamoto ambazo zinaweza kujitokeza mbeleni kama gani?
Okay, challenges ziko tena ziko nyingi sana.
Ndio.
Cause kila kitu inahitaji tu uvumilivu.
Ni kweli.
Hakuna kitu inakuja tu on a silver platter.
Ni kweli.
So lazima ujitolee. Si eti utaenda kwa darasa leo na ushike kila kitu. So hiyo naambia tu challenges ziko in every field, si electrical peke yake. Yeah.
Kwa hivyo hakuna zile ambazo labda unaweza hisi kwamba hizi zimebase sana masuala mazima ya electrical.
Challenges ni zile zile katika maisha, changamoto ni zile zile tu, shida ni kuvumilia. Yeah.
Haya, sina usemi mimi, labda endapo Kazungu kuna swali kama hatuna.
Mimi naona kwamba nimeridhia na mambo yako sawa sawa. Si ajabu siku moja Susumila tulia, ni kaa la moto huyo.
Naona kuna
Nasema kwamba upande kwangu mambo yako vizuri na karibu tena sana kwa mara nyingine tena, endapo utakuwa kuna jambo lolote, bila shaka sio kwamba mlango wa DAYO Radio upo wazi.
Haya, labda kuna yule ambaye anataka kujiunga katika shule ile, labda kuna wito wowote ambao unaweza utoa kwa wanafunzi wowote ama yeyote yule ambaye anataka kuja pale, unamwambiaje?
Okay, wito upo kwa wale mafundi wenye wako nje hawana vibali.
Hao mwanzo hao wametusumbua sana.
So tunawaita, tunasema tuko na program inaitwa RPL, Recognition of Prior Learning. So ukija pale ukisema mimi ni fundi naweza fanya hivi na hivi, then you are being gauged according to your services.
Ndio. Okay.
So kama wewe ni mtu wa installation, utaambiwa unaweza fanya tu maybe grade 3, then you advance. So utafanya mtihani wako, utaangaliwa kama unaweza kufanya hiyo kazi kweli ama ni vipi. So ukishakuwa assessed, then examiner atasema kwamba huyu amefika kiwango fulani.
Unapewa certificate.
Then unapewa certificate yako.
Na utakuwa umequalify vizuri.
Utakuwa umequalify vitu havieleweki.
Mwache kutuunganishia huku vitu ambavyo Asante sana mwalimu. I think ni
Kuna pia kuna wito, tuko na short courses tumeintroduce.
Ndio.
So kuna short course ya 6 months, unafanya 6 months, then unapata certificate yako pale Kisauni. So karibuni, fees ziko tu affordable.
Ndio.
Yeah.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante sana mwalimu Mr. Sonje, tumeshukuru kwa kuja. Itakuwa tunawasiliana baada ya hapa, na wale wote ambao wanafika katika DM zetu za studio, asanteni sana. Kwa wale ambao huwa mnataka kupiga simu, inakuwa inapendeza sana. 0710634446 ndio namba halisi ya Kisauni Vocational Training Center. Itakuwa inapendeza sana ukipiga simu, ki WhatsApp ama ukiweza ku SMS pale, unajibiwa instantly. Mwanzo saa hii naona mambo yamekuwa safi sana, unajibiwa Automatic.
Ni digital. Mambo ni digital.
You have to advance.
Asante sana, thank you mwalimu, na tutazidi kushirikiana.